Hello, karibu sana katika Fumbuka Business Academy. Hii ndio sehemu pekee ambayo tunakufungulia mwanga wa mafanikio yako, mwanga wa mafanikio yako kuweza kukua kijamii, kiuchumi, kisaikolojia, lakini pia kuweza kukua kimaisha, kukua kiubongo, kwa sababu tukikuza ubongo wako maana yake unaweza ukawa mkubwa kwenye kila namna. Na lengo kubwa ni kuweza kusaidia katika problem solving, jinsi ya kuweza kusolve changamoto zote zinazomendea zinazozunguka kwenye maisha yako. Hii ni Fumbuka Business Academy. Leo tunakwenda kujifunza kuhusu kitu kimoja kinaitwa jinsi gani watu wanatoka chini alafu wanaanza kwenda wanakuwa kimaisha, mtu anakuwa baadaye anafika mpaka level fulani kubwa kwenye mafanikio. Ni jinsi gani watu wanatoka huko chini? Njia namba moja ambayo imezoeleka ni kwamba watu wengi wanaingia kwanza, of course, wanaenda kutafuta labda ajira, wanaenda kusoma, lakini akishamaliza kusoma anaingia kwenye ajira. Of course, njia namba moja ambayo inajulikana sana ni ajira. Haijalishi ni kwamba umeajiriwa kwenye njia gani, lakini ukianza kuingia kwenye hatua za mafanikio, namba moja, ukianza kuingia kwenye hatua za mafanikio lazima ujifunze kuuza. You have to learn how to sell. You be a sales agent. A sales agent ni independent contract, ni mtu ambaye anaweza akaenda akachukua labda bidhaa za mtu fulani akasaini mkataba, lakini uuzaji wake unakuwa umelenga matarajio yake. Ni mtu ambaye anajipangia kwenye ajira. Of course hivyo kwenye ajira unapangiwa vitu vya kufanya. Okay, ondoka muda huu, nenda muda huu, nenda kaanza na hiki, nenda na hiki, nenda na hiki, nenda na hiki. Baadaye unaweza ukatoka kwenye ajira kama umeajiriwa, afu kaanza kuingia kwenye kitu cha pili kinaitwa unakuwa muuzaji, sales agent. Sales agent huyo sasa, huu ni mkataba binafsi wa mtu binafsi, independent contract, kwa maana kwamba unachukua kama ni bidhaa kwenye kampuni fulani, mnasainishana mkataba. Mkishasainishana mkataba, wewe unachukua zile bidhaa unaanza kupeleka kuna kuweza kupeleka. Sasa muda wa kuondoka kupeleka zile bidhaa unajipangia, jinsi ya kuweza kuuza unajipangia, na mbinu za kuzifanya za kuuza zile bidhaa unajipangia, kwa sababu you are now a sales agent and you are now have independent contract. Una mkataba wa kujitegemea wa kwako kama wa kwako, yani ambao unaongozwa na jitihada zako, unaongozwa na akili zako, unaongozwa na kila kitu chako. So you become a sales agent. Kutoka kwenye namba moja nimesema unaingia kwenye ajira, of course hivyo. Namba mbili unajiajiri, unakuwa kwenye sales agent. Ukifanya vizuri kwenye hili eneo la sales, listen to me kwanza hapa, nataka nisikilize vizuri hapa. Hauwezi kufika popote duniani kama hujui kuuza, kwa sababu kuuza ndicho kiini cha mafanikio ya mtu yoyote, mweupe, mweusi, mwekundu, wa blue, si wa green, si wa aina gani. Kuuza, learning to sell, selling ndiyo kiini pekee yake. Nakumbuka kuuza sio kuuza bidhaa tu, kwamba kwanza, namba moja, huwezi kuwa rais wa nchi hii kama hujui kuuza. Huwezi kuwa rais wa nchi yote kama hujui kuuza. Kuuza maneno, maneno mazuri, maneno mazuri na nini na vitu kama hivyo, huwezi kuwa rais mzuri. Lakini pili, hauwezi kuwa baba mzuri kama hujui kuuza, kutoa maneno mazuri ya hamasa, kuweza kuwapa moyo familia yako. Na hauwezi kuwa mama mzuri kwenye familia kama hujui kuuza. Kumbuka mama anakuwa ni mzuri sana kwenye kuuza maneno yake, kama ni chumbani, kama anavyokuwa amekaa na watoto wake, kama anavyokuwa amekaa na mume wake. Okay, anakuwa na maneno mazuri ya kuweza kumfanya mume wake apunguze labda kama ni hasira, awe na furaha, awe na nini. Kama ni watoto wake anawapunguzia hofu, baba yenu atakapokuja sini na nini, hiki kitafanyika. So mama pia ni moja kati ya role models wazuri kwenye sales. They are very good at sales. Sales, you can sell the product, you can sell words, you can sell yourself. Yani unaweza ukauza bidhaa ukajiuza mwenyewe, yani mwenyewe muonekano wako, kumbuka pia ni biashara. Ukionekana vizuri watu wanaona kama okay, huyu anafaa kuwa kiongozi wa kitu fulani. Ukionekana mavazi yako pia ni mauzo, unauza. Nyimbo zako ni kuuza, maneno yako unauza. Kwa hiyo ndio maana kila binadamu hapa duniani ana kiwango fulani cha elimu ya kuuza, ila wengi hawawezi kupata faida kwenye elimu ya kuuza kwa sababu tu hawajaamua kuzikuza zile elimu zao ziweze kutengeneza pesa. They have never assumed or forward the strategies, knowledge and techniques on how to start monetize their sales selling techniques. Watu wengi hawajawahi kujua tu jinsi ya kuweza kutengeneza pesa kupitia jinsi wanavyoweza kuuza, lakini I'm talking to you, I'm selling my words. So you are talking to me, you are selling.
Kwa hiyo namba mbili ni lazima uweze kujifunza kuuza. Lakini ukijifunza kuuza sasa, hatua ya pili kwenye maisha umejifunza kuuza. Namba mbili, you can be a sales leader. Unaweza ukawa kiongozi wa wauzaji kwa sababu umeanza kuuza peke yako, sawa, umetoka labda kwenye ajira ukaingia kwenye mambo ya kuuza, labda kuingia kwenye mambo ya biashara fulani, unauza sasa vizuri, vinakwenda vizuri, labda unauza sasa vizuri, bidhaa zako zinakwenda vizuri. Baada ya kuwa unauza bidhaa zako zinakwenda vizuri, una qualify, unaenda kwenye level nyingine, meaning utaita vijana wengine, unaanza kuleverage skills and knowledge. Kuleverage ni kutafuta vijana wengine, kuwafundisha jinsi ya kuuza. Wanaanza kuuza kama wewe, unawafundisha jinsi how to present, how to speak, how to dress, how to do the negotiation, jinsi ya kunegotiate, lakini jinsi of course ya kupa, ku, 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 jinsi ya labda ya kutafuta soko. Kwa hiyo utakapoanza kuwafundisha yale maeneo, maana yake unakuwa na vijana wengi, you qualify to the next level, third level, unakuwa a sales leader, unakuwa kiongozi wa uuzaji au kiongozi wa wauzaji au kiongozi wa mauzo, a sales leader. Sales leader, kama ukiweza kufanya vizuri na timu yako, labda mlikuwa mnachukua bidhaa kwa mtu fulani, kwa kampuni A, kwa kampuni B, mnachukua bidhaa afu mnapeleka sokoni kwenda kuanza kuuza, wewe na timu yako mkafanya vizuri, maana yako utaanza kutengeneza pesa nyingi. Badala ya sasa ya kuwa sales leader, unakwenda kwenye hatua ya nne ambayo inaitwa business owner, mmiliki wa biashara. Kwa maana kwamba sasa utakuwa na mtaji wako ambao unaweza sasa kuchukua bidhaa kwa mtu fulani kwa kulipia, alafu zile bidhaa utazileta labda kwenye ofisi zako, utakuwa umeshakuwa na ofisi, utakuwa umeshakuwa na sehemu fulani, maana yake sasa unaanza kuzimiliki wewe. Utakapokuwa unazimiliki wewe na una timu yako ya watu wengine, maana yake you become the business owner. Sasa changamoto kubwa katika hili eneo la business owner, kwa sababu kila hatua unayokwenda ina uhitaji mwingine mkubwa zaidi, ambayo inahitaji uelewa mkubwa zaidi, inahitaji techniques, utundu mkubwa zaidi, inahitaji ubunifu mkubwa zaidi. Kila hatua unayopanda kwenda juu inahitaji ubunifu mkubwa zaidi, na ubunifu mwingi unaupata kwenye kujifunza mambo mengi. Ukitoka kwenye business owner, manake business owner hapo, kumbuka utakuwa na ofisi, unajiamulia kufanya vitu kwa muda wako, unajiamulia kufanya kitu chochote, lakini pia una watu wengine ambao sasa unawasimamia, hey, nenda kufanya hivi, hey, nenda kusimamia, hey, nenda kufanya hivi, hey. Na watakapofanya vizuri kwa sababu ya ile timu, na wao watakuwa wanakuja wanafuata zile nafasi ambazo umezitoka wewe. Sasa una qualify kutoka business owner unakwenda kuwa CEO, yani mkurugenzi mkuu, kama ni wa kampuni labda ya Live Your Dream International, mkurugenzi mkuu labda wa Fumbuka Business Academy, mkurugenzi mkuu labda wa nini Marine Transportation, mkurugenzi mkuu labda wa shirika la ndege, mkurugenzi mkuu wa bidhaa za aina fulani, mkurugenzi mkuu wa kampuni. Kwa unakuwa mkurugenzi mkuu. Listen to me. Narudi kule mwanzo, nimekwambia unapoona hapo mwanzo tumesema kwamba watu wengi wanapoingia ile hatua ya kwanza tu ya kwenye ajira, akishaingia tu kwenye ajira tayari anaona sasa tayari nimeshaajiriwa hivi na hivi, anafika anang'ang'ania pale, anasahau kwamba kuna hatua zingine ambazo zina uhuru zaidi wa maisha, ukiweza kukomaa, ukiweza kujifunza, ukiweza kuzifikia. Sasa mwingine of course anajaribu kusema oh, kujikaza hivi na hivi, anaacha kazi, anaingia kwenye hatua ya pili inaitwa jinsi ya kuuza. Lakini jinsi ya kuuza hapa ndo sehemu pekee ambapo watu wengi pia sana wanafia hapo. Anajaribu kufanya biashara, anaingia kwenye biashara, anajaribu kuuza, anajaribu kutengeneza mazingira, lakini anashindwa kwenda vizuri kwa sababu anakuwa hana knowledge, skill and techniques za kuweza kuuza maneno, kuuza bidhaa. Yani maanake kitu kikubwa ambacho watu wanakikosa hapo ni kitu kinaitwa yani kiini cha sales ni kitu kinaitwa public speaking. Takuja niongelee kuhusu maana ya public speaking, the importance of public speaking. Public speaking yani jinsi ya kuweza kuongea mbele ya watu wengine. Public speaking ndo kiini namba moja kinaweza kukutoa hapa kwenye sales kukupeleka kwenye kinaweza kutoa hapa kwenye sales agent, kwenye agent wa mauzo kwenda kwenye Kwenye hatua ya pili ya kwenye upande wa mauzo au ya tatu kwenye upande wa haya maneno yote ninayosema hapa, ambayo inaitwa sales leader. Yaani kama huwezi kujua kuongea vizuri, kuuza vizuri, maanake huwezi kuuza vizuri, pia huwezi kuwa na team, huwezi kwenda kwenye ile nafasi ya tatu inayoitwa kiongozi wa wauzaji au kiongozi wa mauzo, sales leader. Na kama huwezi kuwa kiongozi wa mauzo, wa wauzaji au wa mauzo, pia kufanya vizuri kwenye kuuza, pia huwezi kwenda kwenye ile hatua ya tano inayosema kwenda kuwa business owner, kwenda kumiliki biashara yako mwenyewe. Ndo hapo sasa kutoka kwenye uongozi wa mauzo kwenda kwenye, yani kutoka kwenye sales leader kwenda kwenye business owner. Mungu wangu, hapo ndo sehemu kubwa ya watu huwa wanakatikia pale, wanabaki huku mwanzoni. Sasa ndio maana nesi ushawahi kusikia mtu ana miaka 5 anasimama kwenye kampuni, yuko kwenye kampuni fulani, labda wanazungusha labda sola, labda wanazungusha si simu, labda yuko kwenye kampuni wanauza vocha, labda wanauza nini, labda yuko kwenye NGO fulani, labda yuko kwenye siasa za aina fulani, yeye ni diwani tu, au labda yeye ni mwenyekiti tu, au yeye ni kitongoji tu, miaka yote, kwa sababu hajui kuuza maneno vizuri. Kwa hiyo hawezi kuwa kiongozi wa wauzaji. Sasa anabaki kwenye hiyo hatua kwa sababu hawezi kuwa independent, yani hawezi kuwa business owner, hawezi kuwa nani, hawezi kupata mamlaka au utundu au elimu ya kumiliki kile anachokifanya ili aende kwenye hatua ya pili. Kwa hiyo kwenye sales leader, sehemu pekee ambayo tabaka kubwa sana la watu inayotokea ni hapa kwenye jinsi ya kwenye kuwa sales leader na kwenda kuwa business owner, kwa sababu watu wengi utakapokuwa hapa kwenye sales leader unafurahia. Kumbuka hapo unalipwa mshahara labda na mtu haya, au labda pengine sasa sawa, unajilipa mshahara na unalipa mishahara wale watu wengine kwenye kulingana jinsi mnavyoweza kuuza. Sasa kwa sababu hii hapa itakuwa ni mifumo ambayo imetengenezwa, uweza umetengeneza wewe, wengi wanafurahia, wanafurahi kwenye hilo eneo, anaponzeka ama tuseme nini, anarizika na hiyo hatua, anabaki pale, sisi ni watu wa mauzo tu, sisi ni watu wa kuuza, sisi ni watu wa nini. Hawezi kuingia kwenye business owner. Business owner unaweza kuiona brand, unaenda kuwa ni party ama sehemu ya kampuni, unaenda kumiliki sehemu au unaweza kumiliki sehemu yoyote ya kile kitu ambacho ulikuwa unafanya, ulikuwa unakiuza. Kwa hiyo wengi wanashindwa kutoka kwenye leadership, kwenye sales leader kwenda kwenye business owner. Kwa nini? Wengi wanaogopa kujiajiri, wengi wanaogopa majukumu. Sasa mwanzoni majukumu mengine ulikuwa unayatupa juu, hapa sasa majukumu mengi yanakufuata wewe direct. Oh Magola, hatuna hiki, tunapungukiwa hiki. Oh sina nini, hakuna hiki Joseph, hakuna hiki. Oh Pili, hamna hiki. Eliza, hamna hiki. Lois, hamna hiki, hamna hiki. Matatizo sasa yote yanaanza kukuingilia wewe utakapokuwa business owner. Sasa lakini raha yake ni moja, you be a business owner. Ukiweza kufanya vizuri kwenye business owner, unakwenda kwenye sehemu inaitwa CEO. Hapo sasa watu wengi wako chini yako, una ofisi, una biashara zako, kama una gari, una nini. Sasa vitu vingi unaanza kuvifanya kwa mlolongo mzuri sahihi, sio sasa tena kwa kuburuzwa, isipokuwa wewe ndio unajipangia muda wa kufanya kazi, tunakimbizana hivi objectives nyingi, unakuwa wewe ndio mtu wa kwanza, pioneer wa kuweza kuzianzisha zile objectives. Sasa hizi ni hatua ambazo watu wengi wanashinda kuzipitia. Namba moja, of course, hivyo you be employed, una labda maisha wengi tunaanzia kwenye kuajiriwa, I started from employment, lakini baadaye tunakuja tuna wale wenye akili kubwa ambao wanapenda kukaza, kutafuta zaidi, kutafuta zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, anakwenda kwenye hatua ya pili inaitwa kuuza, sales agent, kuanza kuuza, au haijalishi yuko kwenye eneo gani, kwenye siasa, kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye kitu gani, anaingia kwenye hatua ya pili inaitwa kuuza. Lakini pia kuna wale wengine wanaishia hapo hapo kwenye kuuza, mwingine anakomaa zaidi, anaanza kufanya zaidi na zaidi na zaidi, anatoka kwenye kuuza anaingia kwenye kiongozi wa wauzaji. Maana yake anaanza kuwa na timu nyingine, watu wengine wanakuja kwenye nafasi yake, anakwenda kwenye nafasi ya tatu inaitwa sales leader. Ukishakomaa pia hapo kuna watu wanabaki hapo, kuna watu wengine wanatoka hapo kwa sababu ya jitihada za kutaka kupata zaidi. Anatoka kwenye sales leader anakwenda kwenye sehemu inaitwa business Owner, business owner. Kuna watu wengine akishafika hapo kwenye business owner sasa anashindwa kuqualify kwenda kwenye ile level ya mwisho. Level ya mwisho inaitwa CEO. Now you own the brand, you own the business, you own the people. You don't work alone. You learn how to leverage. Sasa you leverage with other people. Parts of your responsibilities not to be done only by you, but have to be done by the team. So now you become the CEO, chief unakuwa ni chief executive officer, chief executive officer au mkurugenzi mkuu. Listen to me, kama hujaweza kujifunza vizuri kuhusu mambo ya demokrasia, of course kuna video hapo nilitoa juzi ambayo nilikuwa naongea kwenye American Embassy, kwenye ubalozi wa Marekani walipokuwa naongoza mdahalo wao wa mambo ya demokrasia, na nikazungumzia kuhusu mambo ya uchumi unahusika vipi, especially kwa vijana. Takwimu yangu mimi kwa vijana ni kwamba ni watu wote wenye umri kuanzia miaka 15 kwenda mpaka miaka 45. Hawa ndio vijana ambao mimi nawaamini na ndo nawajua, na of course ndio takwimu kubwa ya watu wanaonisikiliza mimi, japokuwa wanaonifuatia kwenye YouTube kwenye mafundisho yangu mengi ni watu wa kuanzia miaka 18, 17 mpaka 18. Of course kuanzia miaka 17 nimeona na mpaka miaka 70 wote wanapenda kujifunza kupitia YouTube channel ya Paul Magola. You still love to enjoying my training, maybe you still enjoying my training. Please bonyeza subscribe button hapo chini. Lakini pia kama wewe ni mtu mwenye moyo wa kutaka kuweza kusambaza ujumbe mzuri kwa watu wengine, kuweza kujifunza vitu vizuri kama hivi, tafadhali naomba uchukue linki ya video hii, mtumie mwenzako, kama ni kwenye group la WhatsApp, kwenye popote kule unaweza kushare, amsikilizishe na mwenzako aweze kupata knowledge nzuri. Guys, in case you have a question about this, what I've spoken, maybe what I've spoken before, what you have learned, what I've been teaching here, you have a question, please weka comment yako hapa chini. Na mimi naitwa Paul Magola, mtoto wa Silia Magola wa kwanza wa kiume. Mungu akubariki sana.